Jeshi la Polisi mkoa wa Magharibi limesema halitomvumilia mtu yoyote ambaye atapingana na agizo la serikali la kupiga marufuku biashara ya uchukuaji abiria kwa njia ya bodaboda. Akizungumza na waandishi wa habari wa KTV ofisini kwake makao makuu ya Jeshi la Polisi visiwani Zanzibar, mkuu wa usalama barabarani ZTO Assistant Commissioner msaidizi wa polisi Robert Patrick Hussein amesema kumekuwa na tabia kwa wazazi kuwapa madereva wa bodaboda watoto wadogo kuwapeleka skuli, kitendo ambacho ni kosa kisheria kuendana na sheria za Zanzibar, pamoja na kupiga marufuku kwa watoto wadogo kuendesha baskeli ambazo zinatumia chaji na kutoa wito kwa jamii.
Tunawatafuta, yani bodaboda nasema tunawatafuta usiku na mchana. Hapa hazipo kisheria, na kama ilivyo ada, bodaboda ni wasumbufu maeneo yote. Ni wasumbufu maeneo yote. Mimi naendaga bara tu mara nyingi, naona wanavyofanya na wanafanya, na huku wametoka kule, wengine wako huku. Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo kidogo vinafanana. Kwa hiyo hapa sisi tunawatafuta usiku na mchana. Na hivi sasa kunajitokeza kama kunakuwa na matukio mengi ya ajali ambayo inasababishwa na hawa bodaboda, lakini na waendeshaji wengine wa pikipiki. Kama nilivyosema kwamba wanaendesha vyombo vyao kwa mwendo wa kasi, lakini bado tunawatafuta, tunawadhibiti, tunawakamata. Sasa hivi ukienda kwenye vituo vyetu vya polisi tumekamata pikipiki nyingi sana, na hilo zoezi ni endelevu kuhakikisha tunawakamata na tunawapeleka mahakamani waende wakajibu. Na hatujali, tunakukamata leo tukupeleka mahakamani, kesho unachomoka, wewe tunakupeleka tena. Wafanye shughuli zao kwa kufuata sheria. Sheria haijaruhusu bodaboda, sidhani kama sisemei hilo, lakini sitaki kuwaona. Kama wananunua pikipiki zao kwa ajili ya kutumia katika shughuli zao, mimi sina shaka na hilo. Lakini kuna watu wengine wanazungumza hii haipo kisheria, sheria imekaa kimya kwenye hili. Ile gesi inasukuma ule mtambo ambao unasababisha ile pikipiki iende mbele. Sisi tukimkuta anaendesha pikipiki, tunachukua ile pikipiki, tunaikagua, tunaangalia sheria imekaaje, tunampeleka mahakamani. Tunataka sisi wafuate sheria. Sheria inaenda mbele na inarudi nyuma. Ni kama msumeno vile. Hatuangalii si chombo cha gesi, si cha nani. Hapana. Sio watu wanavyo vingi hivyo vyombo tunaviona. Tunaviona. Tunachowaambia kama unaweka chombo cha namna hiyo, chombo ambacho kina mtambo, waende kwa wakaguzi wa magari wakikague, waende ZRB, kile chombo kiangaliwe, basi waidhinishwe kisheria kutembea barabarani. Lakini wanapofanya vitendo kama hivi, kimsingi sisi huwa tunawachukulia hatua, tunawakamata.
KTV haikuishia hapo, iliwatafuta waendesha pikipiki aina ya bodaboda na kukutana nao kwenye eneo la Mnarani Kisonge, ambapo hapo ndipo wanapoendesha shughuli zao za kujitafutia riziki.
Tumejiwekea utaratibu wetu hapa kwa sababu kulingana hapa ni Mnarani, ina maana ni eneo ambalo husika. Sasa hatutaki watu kuja kufanya fujo, ni kwa sababu sisi tumeamua tuchonge sare zetu hizi ili atakayekuja kwa kutaka kunini, akutaka kuingia hapa ataogopa, ataona hapa kumbe kuna watibu hivi, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vurugu. Kuna mtu anaweza kaja hapa akabebwa akaenda kufanywa vurugu, wengine wanaibiwa, umeona. Sasa tukiwa kama hatueleweki, ina maana kwamba mtu tutapata matatizo. Lakini kama hivyo utaratibu wetu tumejipangia kwamba tumetengeneza vikoti kama hivi, ina maana kwamba hata mimi nitafanya vurugu, ina maana tayari yule mteja atanimaki kwamba yule ni mtu wa sehemu fulani, yuko hivi na hivi. Na ndio maana tukaamua tutengeneze hichi kikoti.
Hususan bado hatujaruhusiwa rasmi na serikali, kwa hiyo tunaonyesha hata serikali wenyewe waweze kuona kwamba ni sisi ambao tunapenda amani na tunapenda ushirikiano hata pamoja na jeshi la polisi kutokomeza ili wimbi la watu ambao wanatupelekea vibaya bodaboda kuonekana watu wabaya, lakini ni hapa ni watu ambao tumekamilika vizuri zaidi.
Lakini yote ni changamoto za maisha, ila tu tunaomba serikali itusaidie sana katika swala la kuturuhusu ili tupate kufanya kazi huru huria. Tusapoti kwa kweli, maana hii ni ajira kama ajira zingine, inatusaidia mambo mengi, tunasomesha watoto, tunalipa kodi za nyumba kupitia hii kazi.
Madereva hao wa bodaboda walitoa kauli mbiu ambayo ilisikika wakisema:
Tunaomba serikali itutambue, mkono sisi mabodaboda.
Tunaomba serikali itutambue na ituunge mkono sisi bodaboda.